Stori kumuhusu Tanasha Donna na star wa Nigeria maarufu kama Omah Lay tayari zimeshamfikia dada wa taifa Mange wa Kimambi. And of course hizi ni miongoni mwa stori ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana na zikizunguka sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wawili hao wakihisiwa kwamba wako kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Touch of Rich Star.
Hizo ni rumors tu kutoka kwenye peji mbalimbali za Kenya, lakini pia hata Bongo taarifa zimeshawafikia na ndio maana zimekuwa zinazungumzwa sana. Sasa Mange wa Kimambi alikuwa bado hajasema chochote ama hajazungumza chochote kuhusiana na hili, na maswali yalikuwa ni mengi sana. Kuna wengine walikuwa wanamuuliza Mange, jamani, kwani wewe hujui chochote kuhusiana na Tanasha pamoja na Omah Lay? Na hatimaye sasa ameliripoti kupitia Instagram page yake, na hii imethibitisha kabisa kwamba na yeye ameshapata hiyo kodi, yani ameshapata hiyo news. Na zaidi sasa hapa yeye ameelekea kumponda Zarina Hassan. Unafahamu hasmoni wa muda mrefu, na chochote kile atakachokisema, atakachokifanya, akiwazungumzia tu hawa ma-ex wa Diamond Platnumz, basi hatoacha kumtaja Zari kwa namna moja ama nyingine na kumponda kisawasawa. Na hata hapa pia amemponda Zari na kumwambia kwamba yeye hana nyota. Ina maana kitendo cha Tanasha Donna kuingia kwenye mahusiano na Omah Lay, huyu star kutoka nchini Nigeria, kwake Mange Kimambi amekiona ni kama Tanasha Donna amelevel, yani ni mtu ambaye sasa hivi hahitaji kudate na mtu ili mradi tu, yani mtu wa kawaida, kwa anaangalia yule mtu ambaye anaweza kagain vitu kutoka kwake na kadhalika, ukiachana na kimziki, kifinancial hivyo yani. Kwa hiyo na vile vile ni star. Sasa kwa upande wake Mange Kimambi amemponda sana Zari na kumwambia kwamba yeye hana nyota ya kupendwa na mastaa kama ilivyo kwa wenzake, ma ex wenzake kutoka kwa huyo baby daddy wao ambaye ni Diamond Platnumz. Tunafahamu Hamisa Mobetto yeye namna ambavyo ilivyo, amehisiwa yuko na Rick Ross na issue nyingine kama hizo. Sasa hivi Tanasha Donna naye story ambazo zina trendi ni hizo hapo, japokuwa wao wenyewe hawajathibitisha hilo, lakini ni style fulani hivi, ni kama imekuwa imependwa sana na watu wengi. Yani kitendo cha Tanasha Donna kuingia kwenye mahusiano na Omah Lay, yani watu wengi sana wamependa na kusema afadhali Tanasha Donna basi upweke unakuondoka, afadhali hata umetimkia huko Nigeria hujarudi tena Bongo, afadhali. Yani watu wengi sana wamempongeza Tanasha Donna kwa namna ambavyo uamuzi aliochukua, japokuwa haya ni hizi ni tetesi, ni maneno tu ya watu, wao wenyewe ndo wanaojua kweli, kwa sababu stories zilianza siku nyingi, na mimi pia nilikuletea story nikakwambia issue hiyo hapo kwamba inasemekana ama inaelezeka iko hivyo.
Touch of Rich Star.
Na hata Omah Lay alikuwa zake na alikuwa na live performance kule Kenya, of course Kenya kule alikuwa na live performance, na inasemekana kwamba pia hata huko pia alikuwa na Tanasha na kadhalika, na wapo kwenye apartment moja. Nilikusogezea hiyo story. Sasa Mange Kimambi ameongea kitu gani? Mange kupitia Instagram page yake, japokuwa sometimes ama mara nyingi sana huwa anaposti na kufuta. Ukiona kitu kakibakiza kwa muda mrefu, sijui huwa anafikiria kitu gani, lakini mara nyingi sana anafuta. Na hata hiki ambacho amekiandika kumuhusu Tanasha Donna pamoja na Omah Lay amekifuta, hata ukienda sasa hivi haukikuti. Ila aliposti picha ya wawili hao then akaandika, "Don't play with my girl Tanasha, she has leveled up big time."
Touch of Rich Star.
Ako zake na Nigeria, sasa ako na Omah Lay, akamtagi pale. Dakika hii naandika hii posti, wako Zanzibar wanakula raha. Aya sasa hivi unajua ma ex wadai wote wamelevel up, alishindwa kulevel up ni Bituki nao tu, akamalizia hivyo. Kwa hiyo taarifa hapa zinasema kwamba, yani kwa mujibu wa Mange Kimambi, anasema hawa watu Omah Lay pamoja na Tanasha Donna sasa hivi hawako Mombasa, bali wako zao Zanzibar wanakula raha. Ina maana Mombasa walishatoka. And of course kama ni hivyo basi Omah Lay bana ameamua kujichimbia huku. Akirudi Nigeria basi amerudi, kwa sababu alikuja kwa habari ya kimziki, na ndio maana hata nilivyokueleza ile story kumuhusu yeye, watu wanasema kwamba yuko Mombasa, yupo kwenye apartment moja na Tanasha Donna. Alisema watu wakishafanyaga show mara nyingi sana kama hawana issue nyingine huwa wanaondoka. Yaani kama leo amemaliza show asubuhi tu anaweza kapanda ndege ama usiku huo anaondoka zake kabisa. Lakini kwa Omah Lay imekuwa tofauti kuendelea kuwa Mombasa, na ndio kitu ambacho wengi sana wanakifikiria kwamba huenda yuko na Tanasha Donna kwa sababu ameenda mjini ama ameenda katika jiji la girlfriend wake. Sasa inakuwaje hawahi kuondoka wakati wanaweza wakafanya mambo mawili matatu? Na hapa Tanasha Donna, I mean Mange Kimambi anakuambia dakika hii anaandika hiyo posti, wako Zanzibar wanakula raha. Lakini hapa amemponda.
Amemponda Bitu Kinao ambaye ni adui yake wa muda mrefu sana Mange Kimambi. Anakuambia hivi, unajua ma ex wa Dai wote wame level up, alishindwa ku level up Bitu Kinao tu. Hapa anazungumzia kitu gani? Unafahamu Tanasha Donna alishafika mbali sana hadi kwenye page ya The Shade Room kutoka Marekani kule walishamripoti kwamba yupo kwenye mahusiano na Rick Ross kutokana na urafiki ambao alikuwa nao, na watu wengi pia walipenda, walisema da, jamani, Hamisa Mobetto tayari ameshatoboa, hata kama hawana mahusiano, lakini kile kitendo tu cha kuwa karibu na Rick Ross tayari kashapata connection na Rick Ross. Unafahamu alifanyaga interview na Lil Ommy, akazungumza mengi sana, akamwambia mimi Tanasha Donna nampenda, I mean Hamisa Mobetto nampenda kwa sababu ni mtu ambaye ni mchakalikaji bana, na niko tayari kumsaidia kumpa connection. Watu wakasema do, huyu tena sio mwenzetu. Kwa kitendo cha vile kulink up na watu ambao unajua kabisa huyu si wa level yangu, wa level nyingine kabisa, kwamba nikiingia hapo basi itakuwa na mimi hivyo, ni kitu ambacho hapa ndicho alichokizungumzia Mange Kimambi na kusema kwamba yeye Tanasha Donna kama vile Hamisa Mobetto kama vile ambavyo alilink up na Rick Ross, na Tanasha Donna sasa hivi yuko na Omah Lay kutoka Nigeria, japo wengine wanasema hana kipato kivile na mziki wake si mkubwa, ni si superstar kivile Nigeria, lakini ana jina na anafanya vizuri na pesa pia zipo. Sasa wengine wanasema hivyo, wengine wanasema ni mdogo, lakini hivyo kitendo cha Tanasha Donna kudate na Nigeria kwake Mange Kimambi amekizungumzia kwa ukubwa zaidi na kusema afadhali ni kama amelevel up na kadhalika. Sasa ukija kwa huyu huku Zari the Boss Lady, mpaka leo hii hatujui yuko kwenye mahusiano na nani. Mara Dark Stallion, mara King Bae, mara sijui juzi kati hapo ilisemekana kwamba ameenda kumtambulisha mtu kule Uganda, kumbe ilikuwa ni video shooting tu ya yule pasta sijui nini. Na sasa hivi tumemwona namna ambavyo Zari amebadilika, even Insta story, yani status zake, vitu vingi alivyovipost, yani ni spiritual, yani mambo ya wokovu wokovu, mpaka tunajiuliza kwamba itakuwa ni kweli anamdate yule pasta ama ni vipi? Mbona hata kiimani pia amebadilika kiasi hiki? Lakini ni kwamba watu ambao wanaingia nao kwenye mahusiano si matajiri kihivyo, yani ama si watu kutoka sehemu nyingine kwamba watambadilisha, yani kwamba amelink up kwa ajili ya connection ya kitu fulani. Unajua, na Zari alikwambia kabisa kwamba yeye hataki kufunanilia kwa sababu ya kupata mwanamume tajiri, ila yeye ana hustle, ana struggle, ana hard work kwa sababu tu ili mradi tu aje kuwa yeye ndo wife tajiri. Ukija wewe na pesa zako sawa, utaendelea tu kuweka ile cream kwenye keki ambayo tayari mimi nimeshaitengeneza. Yani utajazia jazia tu, lakini sio kwamba mimi ndo yani ni kwamba wakusaidiwa sijiwezi kitu na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo huenda bado anaendelea kusimamia hapo kwamba angaikeni tu wengine kutafuta ku level up kama hivyo, ama angaikeni wengine kutafuta tu wanaume matajiri nini, lakini mimi natengeneza kuwa mke tajiri, mwanamke tajiri. Unajua, kwa hiyo hivyo ndivyo Zari alivyosema. Alisha tujibu kitambo, sema tu ndo hivyo, watu wanaendelea kumchokoza. Lakini huyu ni Mange Kimambi amezungumzia kuhusiana na mahusiano ya Tanasha Donna pamoja na Omah Lay. Nini comments za waja? Wanazungumziaje kuhusiana na hili kwamba mara tu baada ya Tanasha Donna kusemekana kwamba yupo kwenye mahusiano na huyu mtu? Wabongo wengi sana hiki kitu wamekipenda, lakini pia hata Wakenya walikuwa wanasema yani watu, yani walikuwa wanamsema sana Diamond Platnumz, ama walikuwa wanachukia namna ambavyo Tanasha Donna amedharaulika, unaona, kwa Diamond na kadhalika. Lakini katika hili watu wengi sana wamempongeza Tanasha, wanasema afadhali hata uende ukapumzike huko, uachane na hizi mambo mambo hizi kutoka huko Bongo kwa Diamond na kadhalika. Kama huyu hapa alicomment akasema, Wakenya tulidhalilika sana, wacha tu level big up our girl. Wao wakiimba utopolo, NJ anaimbiwa hits noma, unaona. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema tutafurahi sana, domo kubwa liache na mama yake mzazi. Mwingine hapa alicomment akasema kula raka na Omah Lay, kumbe ndio kuleva. Huyu hapa anasema basi Wakenya leo watamtukana Dai wa kizani, kwa sasa Tanasha anaenda kudate na Malaika tena, au wa Nigeria ndio mashetani kushinda huyo Dai. Tena mwambieni Tanasha asije kujibebesha mimba kama alivyofanya kwa Dai, wiki moja mimba akaingizwa, unaona. Huyu hapa mwingine alikuja akacomment akasema ewa, haya ndio mambo Ninayo yataka mimi. Sasa huyu hapa akasema safi sana Tanasha, kujua kumove on sio mtu anarudia matapishi tikisa umezaa naye msiu yani. Huyu hapa anasema woyo watu na nyota zao, lovely couple. Huyu hapa anasema dada akasema mimi na wewe ni nani wa kubisha, sijui ehe, atalala leo baba 4. Pana mzungumzia Diamond Platnumz. Sasa huyu hapa anasema mbona wanasema Omah Lay ni chipkizi, hela anazitoa wapi? Huyu hapa anasema they look together, they look good together. Hongera zake Tanasha, life has to move on. Huyu hapa anasema Tanasha haja upgrade kabisa. Omah Lay and even all that, pesa yake yenyewe sio ndefu compared to other Nigerian musicians na ni mfupi kama nyundo. Haya, huyu hapa anamwambia kwamba Tanasha Donna yani bado kabisa hapo kwa Omah Lay kwa sababu yani bado ni mdogo, pesa zenyewe sio ndefu kivile ukilinganisha na wasanii wengine wa Nigeria wale mastaa, eti na ni mfupi. Anamwambia eti huyu Omah Lay ni mfupi sana kama nyundo. Jamani, watu wana maneno. Huyu hapa anasema yani wa Nigeria na ushamba ule bado wanaiburuza, mnatutia aibu mjue, yaani huwa mnashangaza sana mnavyowashobokea. Hicho kijitu chenyewe hata akijulikani, lakini makelele mob. Aha, huyu hapa anasema kwamba mwache Tanasha ale bata mpaka kikuku cha madale kife hai kwa wivu. Unaona, hapa anasema at least she moved on. Anasema hivyo wenzetu wanarogeaga wapi? Tanasha unaingia kwenye mahusiano mengine, mi bado niko tu nyumbani, endelea kuomba. Comment ni nyingi sana jamani. Comment ni nyingi sana. Huyu hapa anasema sasa sisi inatusaidia nini? Cha msingi wa Omah Lay, saidia kulea mtoto huyo, Simba yako na majukumu mob over. Kwa hiyo comment ni nyingi sana, lakini unaona namna ambavyo wengi wao yani wamependa namna ambavyo Tanasha alivyo left up kuingia kwenye mahusiano na huyo Omah Lay, huku Mange Kimambi akimsema sana ama akirusha vijembe kwenda kwa Zarina Hassan kwamba haoni wenzake wana level hapo bana kuingia kwenye mahusiano na watu wengine ambao wanajua kabisa hawa si wabongo, na ukiachana na wabongo wana link up na watu ambao wanajua kabisa watagain kitu kutoka kwao. Lakini Tanasha kwa mujibu wa Mange ni kama anamsema Zari kwa sababu ni mtu ambaye bado ameganda, hataki kumove on, bado amemganda Diamond Platnumz, bado anamhitaji hivyo. Bana, I'm glad you choose the color that we agreed. Ndo kitu ambacho Mange Kimambi amekuwa ni kama fimbo ya kumchapia Zarina Hassan. Anyway, drop comment yako hapo au niambie mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Malkia.